Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Vile vile Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunilinda, kwa kutulinda sisi sote kuwa na afya njema mpaka tuko hapa leo tunafanya shughuli ya wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile nichukue fursa hii kukupa pole wewe kwa msiba huu uliojitokeza wa mama yetu mbunge wa viti maalum, mama yetu Gertrude Lwakatare. Vile vile nitoe pole kwa ndugu na familia vile vile ya mheshimiwa ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati yetu ya nishati na madini, ndugu Akbar, kwa msiba familia kwa msiba uliowakuta. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niendelee kukushukuru tena wewe kwa ushirikiano wetu, ushirikiano uliotupatia katika wizara yetu, namna ya ushauri na mapendekezo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sekta yetu hii ya madini. Mheshimiwa Spika, niendelee kutoa pongezi kwa waziri wangu Mheshimiwa Dotto Biteko kwa kazi tunavyoifanya kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa kweli niseme kabisa kwa moyo mweupe, waziri wangu amekuwa ni mtu mwenye kutoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia sekta yetu ya madini. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kwamba sekta hii ya madini ni sekta ngumu, ni sekta ambayo kwa kweli inagusa maslahi ya watu wengi, hasa maslahi ya kifedha, na ndio maana hata leo hapa katika bunge hili kidogo tu umeweza kuona tempa ya wabunge ambao wanahusika katika masuala ya uchimbaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili ni jambo la kawaida kabisa. Sisi huko tumekwisha kuzoea sasa kuona jinsi gani watu jasho na mate yanavyotoka wakati wa mabishano ya masuala ya madini. Kwa kweli kuna matatizo makubwa sana. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika amekuwa akituongoza vizuri, na kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwanza kuhakikisha kwamba anabadilisha sheria ya madini, na kwa kweli imetuongoza vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sekta hii ya madini na kuweza kutoa tija kwa wananchi na kuisaidia serikali kwa maana ya kukusanya mapato na maduhuli mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niendelee kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais katika mabadiliko haya ya sheria. Kuna kipengele cha kuanzisha masoko. Kwa kweli tumeona kwamba masoko tuliyoyaanzisha yalikuwa ni masoko maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na kwa kweli yameonekana kuwa na tija kubwa. Kuna dhahabu, kuna almasi na tanzanite nyingi ambayo hatukuwahi kuiona. Kwa kuanzisha masoko haya tumeweza kuona dhahabu nyingi na madini haya yakipita katika masoko haya, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, tumekusanya fedha nyingi sana kupitia masoko haya ya madini. Kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, niwapongeze wasimamizi wote wa sekta hii, watumishi wote wa Wizara ya Madini, Tume ya Madini kwa ushirikiano ulioonyesha kuhakikisha kwamba tunasimamia maduhuli na kuweka mazingira mazuri katika masoko haya na kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kupata kile ambacho imekitarajia kukipata. Mheshimiwa Spika, tumeona kabisa katika masoko haya vile vile kwa kushirikiana na leseni zingine za wachimbaji wakubwa, kwa maana ya wachimbaji wakubwa na miradi mikubwa mikubwa, hata maduhuli ya serikali yameongezeka. Tumeingia sisi wakati tumeingia katika wizara hii mwaka 2017 nikiwa na Mheshimiwa Angela Kairuki pamoja tukaungana na Mheshimiwa Dotto Biteko, tulikuwa tunakusanya maduhuli kwa bilioni 194 tu kwa mwaka. Lakini mwaka uliofuata mwaka 2017-18 tuliweza kuongeza mapato tukaenda hadi tukakusanya bilioni 250. Mwaka uliofuata tukawekewa target ya bilioni 310. Mheshimiwa Spika, tulikusanya zaidi ya bilioni 320. Mwaka uliofuata 2019 na 20 tukawekewa target ya kukusanya bilioni zaidi ya 475. Lakini Mheshimiwa Spika, tumekwenda mpaka sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 105 ya mapato ambayo tulikuwa tunarajia tuyakusanye mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo mpaka kufikia mwezi wa sita, Mheshimiwa Spika, target yetu ya bilioni 475 tutakuwa tumeitimiza. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana. Na sasa hivi Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha mwaka 2020-2021 ni kwamba tumepangiwa zaidi ya bilioni 530 na kitu tuendelee kukusanya. Na hakika Mheshimiwa Spika, tuendelee kuomba Mungu kama tutaendelea kuwa katika wizara hii, kama Mungu atatujalia na tukarudi, na tunajua sisi tunakwenda kwenye uchaguzi, kama tutaendelea kusimamia sekta hii na ushirikiano tulionao pamoja na Tume ya Madini, tuna hakika kwamba tutaendelea kukusanya, na target yetu Mheshimiwa Spika, ikiwezekana ni kukusanya zaidi ya kiwango hicho. Siku tukifika kukusanya trilioni 1 kwa mwaka, tutakuwa katika hali nzuri, na pengine ule mpango wetu wa kutaka asilimia 10 ya pato la taifa kutokana na sekta hii ya madini kufikia asilimia 10 kutoka sasa hivi ambapo ilikuwa ni asilimia chini ya asilimia 5, basi tutaweza kufika hizo 10%. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru sana, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, niendelee kushukuru wabunge, hata kwa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuwarasimishe na tuwatambue. Mheshimiwa Spika, tumefanya kazi hiyo, kwa kweli tumewarasimisha, tumewatambua, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, wachimbaji wadogo sasa hivi kulinganisha na miaka ya nyuma wanaonekana kabisa wanafanya kazi yao kwa raha na mustarehe, wanachimba na maeneo tumewapa. Mheshimiwa Spika, mbunge anayelalamika hatujawahi kuwapa maeneo ya wachimbaji wadogo, mimi nadhani labda hajui nini kinachoendelea. Lakini Mheshimiwa Spika, nikueleze kabisa kwamba maeneo yote ambayo tumefuta leseni kubwa, leseni za utafiti na zile leseni ambazo zilikuwa hazifanyiwi kazi, zaidi ya leseni 5,000 na kitu tumezifuta na tumewapa wachimbaji wadogo. Na kwa kweli wabunge wengi wanaotoka maeneo ya wachimbaji wadogo hili wameliona na wanashukuru kwa hilo. Taharuki iliyotokea hapa Mheshimiwa Spika leo ni taharuki ya kugombania mali, sio kutafuta maeneo ya kuchimba. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, niendelee kuzungumzia kuhusiana na hili ambalo limejitokeza hapa kabla sijaongea na mengine, labda vile vile nichukue nafasi hii nitoe ufafanuzi. Maeneo mengi Mheshimiwa Spika tuliweza kuwapa wachimbaji wadogo, lakini katika maeneo haya kuna sehemu ambazo tumewarasimisha kwa kuwapa leseni ambayo ni primary mining license. Lakini kuna wachimbaji wengine walikuwa wanakwenda maeneo ya rash, yani maeneo ambayo sisi kule Kisukuma tunaita maeneo ya kuhila, maeneo ambayo hayana leseni au maeneo ya mlipuko wa uchimbaji. Watu wanapokwenda kuchimba maeneo hayo kuna utaratibu wake, na utaratibu huo Mheshimiwa AG amezungumza hapa kwamba wao wenyewe wanaelewana. Lakini Mheshimiwa Spika, mwaka jana mwezi wa 10 tuliweza kutoa waraka kwenda kwa maafisa madini wote wa mikoa, na tulitoa waraka huo kwa madhumuni maalum. Dhumuni kuu ilikuwa ni kutoa mwongozo kwa maafisa madini wa kazi, yani RMOs, na watumishi wengine kuhusu kusimamia au kudhibiti shughuli za uchimbaji madini, hasa mapato ya serikali kwenye maeneo yenye mlipuko wa madini, yani rush. Aidha, malengo mengine ni pamoja na kuboresha usimamizi wa mazingira, afya na usalama katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, hali ilivyokuwa, kulikuwa kwanza kuna mwingiliano wa majukumu kati ya taasisi mbalimbali za serikali katika kusimamia maeneo hayo. Pili, mahusiano ya siri kati ya baadhi ya viongozi wa serikali na wachimbaji wa madini wakiwemo wanasiasa wa maeneo hayo. Vile vile baadhi ya maafisa wa serikali walikuwa wanawatetea wachimbaji wa madini wanaohusika na ukwepaji wa kodi hasa wanapokuwa na maslahi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya viongozi wengine wasiokuwa waaminifu walikuwa wanashiriki na wachimbaji ambao wanawajua wao kwa maana ya kupata migao. Vile vile Mheshimiwa Spika, maafisa madini walikuwa wanachelewa kufika katika maeneo yenye mlipuko wa rashi wa madini kwa wakati. Kwa hiyo unatokea mlipuko wa uchimbaji, maafisa madini wanachelewa kufika eneo hilo. Vile vile kulikuwa kuna kuwepo kwa baadhi ya wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wasio waaminifu ambao hushiriki kwenye utoroshwaji wa madini kwa lengo la kukwepa kodi. Vile vile wafanyabiashara wenye uwezo wa kifedha wamekuwa wanafadhili wachimbaji wadogo kwa makubaliano ya kuuziwa dhahabu itakayozalishwa, na mwisho baadhi ya wachimbaji kudharau kwa makusudi mamlaka ya serikali zinazosimamia sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, baada ya kuona hilo, sisi tulitoa waraka mwezi wa 10 mwaka jana, na waraka huo unasema: moja, katika eneo lolote utakapotokea mlipuko wa madini yani rush, utaundwa uongozi wa kufuatilia na kusimamia usimamizi wa eneo hilo. Uongozi huo utajumuisha wafuatao: moja, afisa kutoka ofisi ya madini ambaye ni mwenyekiti, atakuwa ni mwenyekiti. Afisa kutoka ofisi ya usalama wa wilaya yani ESO ambaye yeye atakuwa katibu, na wajumbe ni kutoka TAKUKURU, OCD, chama cha wachimbaji wadogo na halmashauri husika ya eneo lile. Pili, uongozi utakaoundwa hapo juu utateua kamati ya usimamizi wa rashi hiyo ili kuisimamia masuala ya usalama, mazingira, usalama, udhibiti wa mapato ya serikali, na kamati hiyo itajumuisha mwenyekiti wa wachimbaji mzoefu hasa katika usimamizi wa maeneo ya aina hiyo, ambaye hana historia ya wizi wa fedha wa serikali na uaminifu, na katibu wa mweka hazina na wawakilishi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe wa REMA, mjumbe mmoja kutoka chama cha wachimbaji wanawake na mwakilishi wa eneo, yani mwenye shamba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa dada yangu Salome alikuwa akizungumza hapa kuhusiana na rasha namba 9. Rasha namba 9 ambayo iko Bulyanhulu. Mheshimiwa Spika, na yenyewe tunaiweka katika kundi hili kwa sababu rashi hiyo ni eneo la leseni kubwa ya Bulyanhulu, na wachimbaji wadogo walivamia lile eneo, na wakati wamevamia lile eneo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sisi kwa shingo upande kama wizara tulihold, tukaona kwamba hawa watu wamevamia na ni wengi, kuwaondoa kwa haraka usalama utakuwa ni mdogo. Tukatumia utaratibu huu tulioweka kuhakikisha kwamba tunasimamia yale yote ambayo yako katika waraka huu kwa maana ya mazingira, mapato ya serikali na kuhakikisha usalama katika uchimbaji huo. Na Mheshimiwa Spika, kwa faida ya wabunge wote, naomba nitoe breakdown ya mgawanyo kwa asilimia kwa kila namna wanavyochimba. Wanapochimba, Mheshimiwa Spika, tunatambua madini ni mali ya serikali. Hata kama wewe una ardhi hapa, madini ni mali ya wananchi wa Tanzania. Ili uchimbe ni lazima tukupe leseni, na leseni inatolewa na Wizara ya Madini. Kama hakuna leseni hapo, usimamizi huu na waraka tuliotoa ndio utakaochukua nafasi kwa maana ya kusimamia namna ya uchimbaji ule. Na asilimia ziko kama ifuatavyo, Mheshimiwa Spika. Ukisha kuvuna madini hayo, kabla hujatoa gharama yoyote, unachotakiwa kwanza kukitoa ni mrabaha wa asilimia 6. Cha pili unachotakiwa kukitoa ni asilimia 1, yani clearance fee. Na cha tatu unatakiwa utoe service levy ambayo ni 0.3%. Ukishatoa hayo, sasa wewe una kile kinachobaki unaunda kuwa ni asilimia 100. Asilimia 15 kinapewa kikundi cha usimamizi, na asilimia 15 anapewa mwenye shamba, na asilimia 70 inayobaki anapewa aliyewekeza, aliyechimba, aliyeingia gharama ya kuchimba, yaani mmiliki wa duara. Kwa kama haya yanatokea kinyume na haya ninayoyazungumza, that's the special case, naomba iletwe na tuisimamie. Lakini Mheshimiwa Spika, haya ndiyo ninayozungumza ndiyo ya kweli, na mtu asipotoshe ukweli huo. Mheshimiwa Spika, niendelee kuzungumza kwamba kuna katika sekta hii ya madini, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Haya yote ameturuhusu na tunayafanya, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ametusaidia sana katika mabadiliko haya ya sheria ya madini. Kuna kipengele ambacho kinazungumzia masuala ya local content. Mheshimiwa Spika, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kabisa kwamba sekta ya madini ni lazima tuifunganishe na sekta zingine. Kwa kipengele cha local content, Watanzania wengi sasa hivi, Mheshimiwa Spika, wanafanya biashara na migodi mbalimbali, na migodi hiyo inawapa fursa Watanzania kufanya biashara katika migodi hiyo na kuhakikisha kwamba Watanzania wananeemeka katika uwekezaji wa sekta hii ya madini.
Malizia mheshimiwa kwa dakika moja.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana, niwapongeze sana wabunge, niwapongeze sana kamati ya nishati na madini kwa jinsi wanavyotushauri na kutupa maoni mbalimbali na jinsi tunavyoweza kusimamia sekta ya madini, lakini vile vile niwapongeze zaidi wapiga kura wangu wa Maswa Mashariki kwa imani walionipa ya miaka hii mitano na kazi kubwa niliyoifanya, na nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, wanasema na wazee wa Maswa wanasema kwamba hata mwaka 2020 wataendelea kuniamini na nitarudi katika bunge hili. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kunipa fursa, Mheshimiwa Spika.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.